Suma JKT wamefanya jambo zito sana. Kwa tuliandaa tuzo ya shukrani, tuzo ya shukrani pekee kwa jeshi. Kwa hiyo mimi naona nitaikabidhi tunzo.
Shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT limedhamini shindano la Miss na Mr Kiziwi Africa 2021 lililoandaliwa na kikundi cha sanaa utamaduni kwa viziwi Tanzania KISUVITA linalotarajiwa kufanyika kesho ukumbi Mwalimu Nyerere, Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi msaidizi wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Lea Kihimbi ameipongeza SUMA JKT kwa kujitoa kudhamini shindano hilo.
Tumemuunga mkono rais wetu ambaye kwa hakika anapenda sana kukuza sanaa na michezo Tanzania. Kama mlivyoona hivi karibuni tulikuwa na wizara hii tulikuwa na tamasha kubwa la wanawake ambao tulikuwa tunaliita Tanzanite, ambalo kwa kweli tutalifanya na tumeelekezwa kulifanya kila mwaka. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi wa SUMA JKT kwa moyo mliouonyesha kwamba kundi hili ni maalum na ni watu kama sisi. Kwa hiyo moyo mliouonyesha kwa kweli, wizara kama serikali tunawapongeza sana na tunashukuru sana. Nipende pia kuzungumzia tamasha kwamba tamasha hili ni la kwanza Tanzania. Tumezoea kuona Miss Tanzania, Mr Tanzania, watu wa mitindo, lakini hawa wenzetu kidogo walikuwa wamewekwa nyuma. Na tunashukuru sana uongozi wa KISUVITA, wameliona hili na baada ya kwenda nchi tofauti tofauti wakaona na wao kumbe wanaweza. Na kweli wamekuja mbele yenu hapa kuhakikishia kwamba wanaweza, na kesho watathibitishia ulimwengu kwamba wanaweza. Kama mlivyosikia, tulikuwa walialika watu nchi 31, lakini mpaka sasa hivi ni nchi 13 ndo zimesha wasili ambazo kesho tutakuwa nazo.
Naye kaimu mkurugenzi mtendaji wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT Kanal Respicious Kaiser, kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu wa SUMA JKT na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele, ameipongeza Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa jitihada za kuinua sanaa nchini.
Kwa niaba ya Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT na afisa mtendaji mkuu wa SUMA JKT Meja General Rajab Nduku Mabere pamoja na mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT Brigadier General Absalom Lianga Shausi, napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa juhudi wanazofanya katika kuhakikisha sanaa inazidi kuinuka nchini. Pia napenda niwapongeze kikundi cha sanaa na utamaduni kwa Viziwi Tanzania KISUVITA kwa kuanzisha na kuandaa mashindano haya ya Miss na Mr Viziwi. Aidha, kipekee nishukuru kikundi cha KISUVITA kwa kuona umuhimu wa kutoa zawadi kwa SUMA JKT ikiwa ni shukurani kwa kuwadhamini katika shughuli yao muhimu ya mashindano ya Miss na Mr Deaf Africa ya mwaka 2021.
Aidha, amesema uongozi wa SUMA JKT umeona ni vyema kudhamini shindano hilo kwani itasaidia kuinua uchumi wa nchi.
KISUVITA iliomba SUMA JKT iwadhamini katika mashindano hayo ya Mr na Miss Deaf Africa. Uongozi wa SUMA JKT uliona ni jambo jema, kwani katika mashindano hayo akishinda Mtanzania itasaidia kupeperusha bendera Tanzania kimataifa, ambapo itasaidia kutangaza vituo mbalimbali vilivyopo nchini, mfano mbuga za wanyama kama Serengeti, Ngorongoro na mlima Kilimanjaro. Kwa kufanya hivyo itasaidia kuongezeka kwa watalii kuja Tanzania, hivyo kuwezesha kukua kwa uchumi wa nchi. Ukizingatia SUMA JKT ilianzishwa kwa lengo la kuzalisha mali na kuisaidia serikali katika kuendesha Jeshi la Kujenga Taifa.
Kwa upande wake, Habibu Mlope, huyu ni mkurugenzi wa kikundi cha sanaa na utamaduni kwa viziwi Tanzania KISUVITA, ambapo amepongeza SUMA JKT kwa kutambua umuhimu wa kundi hilo.
Nimejaribu kusisitiza baadhi ya makampuni, lakini vivyo nashukuru sana serikali imesapoti kwa ukubwa sana.
Imetupa sapoti kwa kubwa sana Wizara ya Habari na Michezo. Kwa hiyo wizara ikashauri, Bwana Habibu, hebu wadau vingine vipi? Wadau tunawapata wapi? Huwezi kuwa peke yako, serikali peke yake, hapana. Hebu tafute wadau. Kwa mimi nikakaa na kufikiri labda jeshi wanaweza wakasaidia kweli. Kwa maana wao wamezoea mitutu muda wote, mitutu na mabomu na nini. Nikienda kweli naweza ni wale ni watu amri, watu ni amri. Nikawaza sana. Lakini anyway nikajaribu kuichapa barua, nikachapa nikaituma huku nilikuwa nasubiria kwa kuogopa. Cha ajabu muda mfupi wakanipigia simu. Nani unataka nini? Maana unajua sisi tunatumia message. Nikaona message kwenye simu. Nikaiona message kwenye simu. Maana wakapiga nikazima. Nikamwita mkalimani, njoo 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 njoo. Njoo, jeshi Suma JKT wamenipigia simu, kwa hiyo barua imepokelewa. Nikafurahi sana. Kwa hiyo nikafurahi sana, nikashangaa kwa sababu kawaida barua ukipeleka lazima ufuatilie, ufuatilie, ufuatilie mpaka viatu viishe na soli iishe, mpaka soli iishe, mpaka iishe ndio ufuatilie ndio upate majibu. Na vile vile utapata majibu mabaya na vile vile unaweza ukachanganyikiwa. Lakini jeshi tunatambua sana, mmetambua sana umuhimu wa viziwi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Aidha, Suma JKT limetoa zawadi ya sofa pamoja na meza kwa mshindi wa shindano hilo litakalohitimishwa kesho Oktoba 1, 2021 ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Nyerere. Pamoja na mambo mengine, kikundi hicho kimetembelea kiwanda cha ushonaji cha Suma JKT pamoja na kiwanda cha maji cha Uhuru Peak na kupongeza jitihada thabiti zinazofanywa na shirika hilo. Kikundi hicho kimejumuisha washiriki kutoka mataifa 13 kati ya 31 ya Afrika yakiwemo Senegal, Sierra Leone, Msumbiji, Rwanda, Sudan Kusini, Botswana, Burundi, Kenya, Uganda, Zimbabwe pamoja na wenyeji Tanzania. Kutoka makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa Dar es Salaam, mimi naitwa Florian Rutahiwa. Bye bye.